Arise.
And shine.
And shine.
Kwa majina naitwa Bashiru Hassani, natokea Mtwara, wilaya ya Masasi, kata ya Namatutwe, kijiji Chingulungulu.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa kwa muda mrefu sana na tumbo. Tokea niko mdogo tumboni mlikuwa mnaniuma. Wazazi wangu walihangaika kunipeleka mahospitalini, lakini sikupata uponyaji. Mwaka huu mwezi wa kwanza tumbo lilinichachia, nikazunguka hospitalini mwingi, hospitali ya wilaya. Baada ya kupima ikaonekana kwenye ini kuna uvimbe.
Aha.
Tarehe 16 ya mwezi wa 4 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukanyaga kwenye madhabahu hii.
Ndio. Aha.
Nilifika na dada yangu alinileta hapa, tukahudhuria makongamano. Baada ya kuhudhuria makongamano, ikatokea kongamano la kukomboa vidole gumba.
Ndio.
Kidole gumba changu cha mguu wa kulia kilikuwa kinanisumbua sana.
Aha.
Ila baada ya kukomboa kidole gumba pale pale kilipona, kikunisumbua, nilikuwa siwezi hata kukata kucha.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi baada ya kuhudhuria makongamano, kongamano la kula keki, nilikula keki nikarudi mkoani.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Tumboni ambao kwenye ini palikuwa na uvimbe.
Walikwambia pana uvimbe. Ulipima?
Nilipima karibu mara tatu nzima.
Wakasema kuna uvimbe.
Wakaniambia kuna uvimbe.
Haya, nini kimetokea sasa?
Baada ya kula keki ya upako nikarudi mkoani.
Ndio.
Nilivyotoka hapa hali yangu ilikuwa safi kabisa. Baada ya kurudi mkoani, kitendo cha kuingia ndani mwangu, moyo ukanilipuka ghafla sana na hali yangu ikawa mbaya, hata siwezi hata kujitambua, nilikuwa siwezi kujitambua.
Aha.
Basi nashukuru sana mama yangu na familia yangu kiujumla, walichanga pesa wakaniambia, mwanangu, hatutaki uende kwa mganga wala kurudi tena mahospitalini. Mganga na hospitali ambao wewe utapona ni Kawe.
Aha.
Na kweli
Hawakutaka uende hospitalini kwa sababu gani?
kwa kuwa nilitembea mahospitalini mwingi lakini sikupata uponyaji.
Haya, okay, wakakwambia nenda Kawe.
Wakaniambia nenda Kawe.
Aha.
Baada ya kutoka nyumbani nilikuwa sijitambui kabisa. Nyumbani tulitoka na pikipiki ili tuwahi stendi ili tupande gari, nilikuwepo mimi na kaka yangu.
Kuja huku.
Kuja huku. Njiani ghafla nikaona ndege amenipiga usoni akadondoka chini akafa pale pale.
Ndege.
Ndege. Nilipotoka nyumbani mama yangu alinipaka mafuta kwenye paji la uso na kwenye miguu.
Piga Yesu makofi. Umekuja na nani?
Niko na dada yangu na kaka yangu.
Wako wapi?
Wako pale nyuma.
Waambie njooni.
Sister na Blonjo.
Nani mtenda miujiza? Kwa nini naita watu wa kutoka aliyekuja nao?
Why do I call people who came with?
Nataka hata wale ambao ni wakina Tomaso waamini wapate kuamini katika jina la Yesu.
I want even those that believe Thomas to be able to believe in the name of Jesus.
Aha.
Basi lakini kabla sijafika hapa hali yangu ikavyokuwa mbaya, kipindi niko pale nyumbani, baada ya hali yangu ikavyokuwa mbaya, nikamwomba dada yangu anipatie maji na mafuta, nikanywa yale maji.
Ukanywa.
Baada ya kunywa yale maji,
Jisaidia HIRIZI hiyo kutoka tumboni.
hii hapo kutoka tumboni.
Aha.
Baada ya kufungua hii HIRIZI, tukakuta kuna sindano ya kushonea nguo, kuna vipande vya vioo viwili na takataka kama zinavyoonekana.
Vioo, sindano na hizo takataka.
Na hizo takataka.
Aha.
Tulipotoka pale nyumbani mpaka kufika stand, baada ya kunipiga tu yule ndege, nikahisi ubaridi wa hatari sana.
Ndege akaanguka akafa.
Ndege akaanguka akafa.
Hamkumpiga picha.
Hatukumpiga picha kwa kuwa tulikuwa kwenye pikipiki na hali yangu ilikuwa sio nzuri.
Aha.
Baada ya kufika stendi nikamwagiza blaza wangu hapa akaninunulie dawa ambao kutoka pale mpaka kuja huku niwe nina meza meza, huenda kidogo nitapata afueni ya kutembea vizuri kwenye lile gari. Tulivyofika kwenye kituo cha kupata lunch mchana na Ngulukulu, nikahisi tena kwenda Nikatoa damu nyingi sana.
Kujisaidia.
Mwishoni nikatoa vipande vya nyembe, ila bahati mbaya hatukuwa na simu pale ya kupiga picha.
Kipande cha wembe.
Vipande viwili vya nyembe. Na nashukuru Mungu wa madhabahu hii na baada ya hapo mpaka yani kisa cha kutoa vile vipande vya nyembe, nikahisi hali yangu iko safi kabisa.
Baada ya hapo, Na damu ikatoka.
Na damu ilitoka.
Ukawa mzima.
Nikawa nzima mpaka nafika hapa najitambua, najielewa, lakini nilipotoka nyumbani siwezi hata kujitambua.
Sasa nini kinaendelea kwenye mwili wako sasa?
Sasa niko vizuri na afya iliyoimarika. Naishukuru sana familia yangu kwa kunipigania mpaka kuwepo hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na hii ni umepima tena?
Hii nimepima, nilienda Kimara.
Ulipokuwa hapa hapa?
Nilipofika hapa Nikaenda kupima baada ya maombi.
ukaenda kupima baada ya maombi hayo. Nini kimetokea?
Nikakuta hii niliko safi na sina matatizo yoyote.
Uvimbe haupo tena.
Uvimbe haupo tena.
Kipimo ndio hicho.
Kipimo ndio hiki hapo. Kinasomeka Bashiru Hassani Saidi.
Oh, hallelujah. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Njoo hapa Bashiru pamoja na dada yake na kaka yake. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Brother, wewe ni kakake?
Mimi ni kaka yake.
Nani mdogo kati ya huyu na wewe?
Mdogo yeye.
Huyu ndio mdogo.
Yeah.
Sasa wewe ndio ulimchukua kwenye pikipiki?
Ndio.
Akapigwa na ndege ukiona?
Hapana, mimi sikuona kwa sababu nilikuwa katika kumshika.
Wewe ndio ulimshika?
Nilimshika nyuma.
Yeye ndio akaona.
Yeye ndio akaona. Tulipofika stendi Masasi mjini ndo akaniambia brother pale alinipiga ndege akaanguka chini. Nikamwambia mimi sikuona, ila aliniambia hivyo.
Na wakati amejisaidia ile hirizi mkaiangalia wote.
Bahati mbaya mimi nilitoka kidogo wakati najisaidia ile hirizi, nilienda kuwapa taarifa ndugu na jamaa.
Yeye alikuwa mbaki nyumbani.
Yeye bado yupo nyumbani.
Na mama alikuwepo.
Na mama alikuwepo ili kwamba Huyo hakuwepo.
huyo hakuwepo.
Ili tujue jinsi gani tunafanya kuokoa maisha yake.
Kuokoa maisha yake.
Tukakusanya.
Alikuwa na hali mbaya.
Alikuwa na hali mbaya. Kwa hiyo nilivyorudi kwenye kutoa zile taarifa ndio nikakuta tu ile hirizi na vile vitu wamefungua, ndo wakaniambia nyuma hapa imetokea hiki.
Wamefungua.
Nikamwambia sawa, tukakaa jioni, tukajadili, tukaweza kupata pesa ya kusafiri kutoka moja kwa moja kutoka kijijini mpaka kufika hapa.
Mkiwa njiani ndo sasa alijisaidia damu.
Tukiwa njiani, Kituo hicho tulichofika akajisaidia vile vipande vya nyembe.
Na wembe.
Kwa hiyo alipotoka akaniambia brother, nijisaidia vipande vile vya nyembe. Kwa hiyo tukatoka tukafika mpaka kwenye gari.
Vile vipande vile alivifresh au?
Alivichukua. Sema Niliviona ila sema hatukupiga picha.
Uliviona? Pigia Yesu makofi. Baada hapo akawa mzima.
Baada ya hapo akawa mzima na nguvu zake, ikawa tunatembea kwenye gari, akijisikia maumivu kidogo ya tumbo ananiitisha dawa na maji nampa.
Baada ya kufika hapa,
Baada ya kufika hapa, baada ya mahudhurio na tukaambiwa kama vile tuende hospitali akapime kuangalia ini, tukaambiwa alipo fresh na wote tukashuhudia kwa macho kwamba Iko fit kabisa.
wote mkashuhudia aliko fit.
Kwa hiyo tumerudi tena hapa.
Mmerudi kushukuru.
Tumerudi kushukuru Mungu na Yesu.
Amen.
Yeah.
Pokea baraka. Atukuzwe Mungu aliyekuponya. Nenda ukastawi. Mkono uliokuwa umekupiga umeharibiwa. Kazi ya giza imeharibiwa. Nenda ukastawi. Umefurahi?
Nimefurahi sana mdogo.
Nani amemponya mdogo wako?
Yesu Kristo.
Amen. Wewe unaishi wapi?
Naishi hapa hapa.
Kwa hiyo wewe ndio uliwapokea hapa.
Niliwapokea nikawaambia twendeni Kawe kwa Mwamposa.
Amen.
Tukawa tunahudhuria kongamano zote.
Amen. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu. Jesus name. Giza halina nafasi kwao. In Jesus name, kila roho chafu hazina nafasi. Out. Amen. Mnaomba.
Naomba watu wa Mtwara.
Watu wa Mtwara.
Watu wa Mtwara tunakuomba kwa udi na uvumba, Arise and Shine isikike hata kama kwenye redio.
Kwa jina la Yesu Kristo hilo ombi limetendeka. Hallelujah. Sema imeisha kuwa hiyo. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukastawi. Nenda ukastawi.